Miwili baina ya Kojani na Tumbatu, kwa mahitaji yao ipo haja ya kufanywa kuwa wilaya kamili kutokana na hali ya jiografia ilivyo. Basi wanasema wazee, iko haja ya kufanywa wilaya kamili, wilaya ambayo itapata mahitaji yake yote na kufanya mambo yake yote katika wilaya hizo,
Kojani,
Kojani na Tumbatu.
Fundo. Sawa sawa, endelea.
Au mkuu wa wilaya wake aweko huku huku Tumbatu,
Pia
No, ndio
na
na mkuu wa wilaya yake aweko huku.
yote yenye mamlaka kamili na mahitaji yao yote ya kiwilaya kutoka juu mpaka chini ya wilaya, basi iwe katika visiwa hivi kutokana na jiografia ilivyo.
ya kiwilaya. Inshallah.
Jina langu ni Sheha Hamis Ali.
Endelea.
Suala la kwanza limeguswa na watangulizi wangu, lakini kwa sababu ya ukubwa na uzito wa suala hili linahitaji kulitilia msisitizo la kuunganisha watu wa Tumbatu. Sasa hivi watu wa Tumbatu wamegawiwa kwa njia tofauti. Kuna ubaguzi, kuna watu wanaotoka Chwaka, kuna watu wanaotoka Gomani, kuna watu wanaotoka Uvivini, lakini pia kuna Jongowe na Kichangani, ambao haya kimsingi chanzo chake yanatokana na mwakilishi alokuwepo sasa hivi ndio mwathirika, ndio alosababisha kutokea yote ya ubaguzi. Kwa hiyo swala hili la ubaguzi, serikali inayokuja naiomba sana iandae kwa utaratibu wote ule watakaoona unafaa kuwaunganisha watu wa Jongowe na warejee kwenye uasili wa zamani waliokuwa wanaishi wazazi wetu wale wakiishi kiundugu, baba mmoja. Zamani hakukuwa na tofauti zilizokuwepo. Likitokea Jongowe, wakina mzee Faki wake wanafika wakati huo huo wanasaidiana na watu wa Jongowe. Likitokea Kichangani, watu wa Jongowe wanafika Kichangani wanalikava.
Tupewe upendeleo maalumu kutokana na jiografia ya visiwa. Kwa mfano, zimetokea nafasi maalumu za wanawake kwenye kwa wajumbe au nafasi 20. Tunataka zitoe nafasi 2 Tumbatu na Kojani. Ya pili, kuhusu sekta ya kiuchumi. Wanawake wengi tunaoishi katika maeneo ya visiwa ni maskini sana. Hii inatokana kuwa wengi wao hatukusoma na wale waliobahatika kupata elimu viwango vyao bado havikidhi mahitaji kwenye sekta ya ajira. Kwa hiyo tunakiomba chama kiweke sera ambazo zitatunyanyua kiuchumi na kuondoa umaskini ulio mkubwa kwa wanawake. Vile vile tunakiomba chama katika sera zake iwepo sera ya kupunguza ushuru wa bidhaa na kodi kwa madhumuni ya kutoendelea ukali wa maisha ya wanawake.
Hivi sasa kuna serikali ya mkoa. Ukiifanyia tathmini serikali hii kama kwamba haina kazi, kazi zake ni kupoteza gharama za serikali tu. Kwa hivyo tunaomba au naomba iwepo sera ya serikali za wilaya toshelevu, mkoa uondoke, kwa sababu wilaya ndo zinazowafikia wananchi moja kwa moja vijijini. Lakini ukichunguza mkoa kazi zake zipi ili kuwafikia wananchi? Hakuna, ila ni kutoa majukumu yaliyokuwa hayana uwezekano wa kutumikiwa ni ngazi za wilaya, kwa sababu ni ngazi za kujenga nguvu za kiutawala tu. Aliyekuwepo pale bwana mkubwa atumikiwe bwana mkubwa tu basi, lakini majukumu ya kiutendaji kwa wananchi hayapo. Kwa hivyo tunaomba serikali hizi za mkoa kwenye chama chetu ziondolewe. Ningie katika sekta ya uvuvi ambayo ni sekta pana kwa watu wa Tumbatu au watu kwa Zanzibar hivi sasa, kwa sababu ikifika saa 8 za jioni, wewe angalia gari zinazokuja kaskazini na maboti yaliyoko Fungurefu na Mkokotoni. Tunakiomba chama kiweke sera maalum Ya kuwekeza kwenye uvuvi kwa meli kubwa, lakini vile vile kiwepo chuo cha elimu ya uvuvi ambacho kitawasaidia wasomi wetu, vijana wetu kusoma na kufanya kazi hiyo ya uvuvi kwa njia ya elimu.
Kuna haki nyingi sana za uraia ambazo tunatakiwa tuzielewe. Mfano, tujalie kama utakuwa unaelewa kwamba hii ni nchi yangu kweli Zanzibar, basi huwezi ukakubali tu hivi hivi, huwezi ukakubali kabisa kwamba nchi yangu ifanywe kama hivi. Mfano, kama tujalie serikali zote zilizokuweko duniani, hakuna serikali ambayo, mfano kama nchi mbili zimeungana kukawa na serikali mbili, aidha itakuweko moja au zitakuweko tatu. Sasa kama itakuweko moja, tutakuwa tunaelewa kwamba ipo moja, lakini kama zitakuweko tatu, tutakuwa tunajua ziko tatu. Mfano kama serikali ya Zanzibar, serikali ya Muungano, halafu na serikali ya Tanganyika, mnagawana vizuri pale, mtakuwa mnaelewa. Lakini haya yote hawayaelewi kwamba hawana elimu ya uraia. Kwa hiyo ningesisitiza sana ili la suala ya elimu ya uraia, tukaja tukalisomesha, tukasomeshwa kama ni wananchi, ili tujielewe, tujifahamu haki zetu na shughuli zote ambazo zinahitajika. Mfano kama nchi za wenzetu wanazo elimu za uraia. Tumetuwahi kutolewa mifano, mfano kama Qatar. Qatar kuna watu wengi sana wageni, lakini mgeni yule hawezi kuwa hata naibu sheha, hata mjumbe wa sheha ndani ya utawala, haiwezekani kabisa. Lakini kama mgeni anakuja ndani ya nchi, anafanya shughuli zake kama mwekezaji, kama mfanyabiashara, basi anaelewa na anajielewa.
Walio nyuma sana kimaendeleo na wanadhalilishwa sana katika jamii zao. Hasa ningeomba kwamba serikali inayokuja ikawatambua wanawake kuwa na wao ni binadamu, wanastahili utu na heshima. Halafu wanawake hao hao na wao wanahitaji kuwezeshwa. Wakiwezeshwa na wao wanaweza wawezeshe katika elimu, afya, ukulima na hatua zote ambazo zinawastahili wanawake wazifanye. Halafu katika kiwango cha ajira, kama sisi hapa tuliunga mkono chama kwa kusikia sera ya kuwa tutawaajiri. Na mfano kama mimi nilisoma skuli, kiwango changu cha elimu cha form 2, cha form 3, lakini nilifuata sera ya ajira mpaka muda huu naendelea na kukata msitu, ndio hivi nakuisha, sikubahatika na ajira. Sasa ningeomba na serikali inayokuja ikawatizama watu ambao na wao wana kiwango cha chini, wakawapatia ajira kutokana na elimu yao, si kama serikali hii ya hivi sasa, uwe na elimu kubwa uwe na elimu ndogo, huna ajira. Zidi kama umepitia chama hiki cha kafu kila kuwepo, au hivi sasa ACT Wazalendo, huna thamani, si weye, si mtoto wako kama ilivyokwisha semwa, si mjukuu wako.
Jalia una akili na una ufahamu.
Wewe
Wewe niko kwako wewe. Allah atakapokujalia kwa rehema yake ukawa ni mtawala wa nchi hii, ukawa ni kiongozi good, ukawa ni kiongozi wa nchi hii, tutengeze programu nzuri ya watu wa dini, kwa sababu watu wa dini wanadhalilishwa sana nchi hii.
kiongozi.
Kama sasa hivi tunao watu wa dini wetu wana miaka 8 hatujui wako wapi. Naona wamefanyiwa hijra lazima. Kwa hiyo kwa vile Allah amekujalia akili nzuri, si hiari yako, ni neema ya Allah. Na wanadini tuangalie kwa mtazamo wa jicho la huruma. Sina zaidi. Asalamu alaykum.
Kikosi kile cha JKU ni kikosi cha serikali tokea hapo mwanzo, halafu kuna KMKM ni kikosi cha serikali tokea hapo mwanzo, halafu kuna volunteer. Volunteer ninavyoelewa mimi
Sasa hivi vikosi ni vitano.
vitano, basi nazungumzia volunteer. Volunteer ni kikosi kilikuwa cha chama cha Afro Shirazi, halafu kikarithiwa na CCM. Hiki ni kikosi cha chama. Tukipata serikali, hiyo serikali nzuri inayokuja, kirejeshwe kwao.
Sawa.
Kirejeshwe kwao kunako chama. Volunteer ni kikosi cha chama cha Afro Shirazi, ikikawa kikosi cha CCM, kikaingizwa kunako serikali ili kutupiga vigongo tu.
Tukishapata watakuwa hawana kumpiga, kwa sababu tutakuwa hatupigani sisi. Kwa hiyo warejeshwe kwao kunako chama chao,
Kwa kazi yao ni kupiga tu.
hawana nyingine. Volunteer hawana nyingine. Maana zamani ilikuwa anacheza gwaride, siku za mapinduzi, sherehe za mapinduzi, vinapangwa jeshi, polisi, volunteer na wengine. Siku hizi kazi yao kutupiga tu. Kwa hiyo warejeshwe kwao, tuwe na kikosi hivi vya serikali, JKU, KMKM ambavyo vimeshaelezwa viwe vipi, halafu tuwe na wazima moto, yes, nisahau zima moto na kadhalika. Hivi ni vikosi vya serikali, kwa hiyo virejeshwe, vibakie kunako serikali.
Polisi wana taratibu zao walizozipanga wao wenyewe, lakini kwa tunavyoona jeshi la polisi limepoteza mwelekeo kutokana na vitendo wanavyovifanya kuwafanyia wananchi wao au ndugu zao. Kwanza, polisi imekiuka maadili yalopangwa na jeshi la polisi lenyewe. Wameajiri watu ambao hawana viwango, hawana elimu, kwa utashi wa kisiasa ama vyama, na wapo na tunawajua. Kwa hiyo serikali itakayokaa hapo mbele tunayotegemea ije ifanye upembuzi ya watu hao, na kwa vile tunawajua hata akitupitia raia tutawaongoza. La pili, hizi hujuma za Tumbatu kuje kupangwe mfumo maalum au sera maalum ya kuzipitia kokote zilikofukiwa, kuzifukua na kuendeshwa kisheria, kwa sababu hujuma za Tumbatu zimetengenezwa na watu na wanafahamika na zikaandaliwa hasa na inafahamika vyote, kwa sababu katika mambo yaliokuwa yananyishahidi kamili na masuala ya Tumbatu. Kwa hiyo serikali itakayokuja ifanye kwa maksudi swala hili lisibakishwe hata moja, lifanyiwe kazi na sheria ichukue mkondo wake.
Namuomba Maalim Seif katika serikali yake au serikali yetu aje aangalie miradi ambayo tutakuwa tushirikiana na Watanganyika inayoweza kuepukika, basi tujiepushe, tusiwe nayo, kwa sababu nakumbuka kwamba umeme uliokuwepo Zanzibar waliunganisha, walitoa pesa kina Sheikh Aboud Jumbe na kina Lilia Hassani wakaushughulikia umeme ule kwa pesa taslimu za Wazanzibari, lakini hufika mahala Wazanzibari wakala gharama za mamilioni kwa umeme ule. Kwa hiyo kitu kama hiki tunamuomba Maalimu aje akisimamie mwenyewe, vinginevyo basi sijui tumwambie vipi.
Katika serikali inayokuja ni muhimu kuweka sera maalum ya utawala bora, si utawala ambao huu tupo nao ambao umeundiwa wizara ile, tunasema haiendani na silka ambayo na hadhi ya jina ambalo lililopewa, haina silka ya kuwa utawala bora. Kwa serikali ambayo inakuja, tunaitaka iweke sera muhimu kwa ajili ya utawala bora yenye maslahi ya jamii kwa ngazi zote. Yaani hata kama mtoto ndo kwanza anazaliwa leo ni Mzanzibari, basi sera ile imnufaishe kama Mzanzibari.